Tukitoka Ndeiya tuelekee Samburu. Mamlaka ya kudhibiti ukame NDMA katika kaunti ya Samburu imeonya kwamba iwapo kiangazi kinachoshuhudiwa katika kaunti hiyo kitaendelea kwa muda wa miezi mitatu ijayo, huenda hali hiyo ikageuka kuwa janga litakalohatarisha maisha ya binadamu na wanyama. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa mpango katika mamlaka hiyo kwenye kaunti ya Samburu, Josephat Eyanai, anasema maeneo ya Samburu Mashariki na Samburu Kaskazini ndiyo maeneo hasa yanayoshuhudia athari hiyo ya ukame, akisema kwamba huenda hali ikawa mbaya zaidi iwapo mvua haitanyesha. Ameongeza kwamba hapo awali pamekuwapo na majira mvua katika miezi ya Juni, Julai na Agosti ambayo ilitegemewa tofauti kabisa na wakati huo ambapo kiangazi kinatatiza shughuli. Amedokeza kwamba mamlaka hiyo imewahamasisha wananchi kuhusu hali iliyopo, huku akisema kwamba ripoti pia zimewasilishwa kwa uongozi wa serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa.
In the next 2 months, maybe we can actually report, maybe the county will get into an alert phase of drought. However, I went around just recently last week across the county. I saw Waso Ward is at the verge of maybe slipping to alert phase in the next 1 or 2 months. As a county, as an office, we have already sensitized the public through our networks on the ground that our projection is not good, that they have to put some measures in place. So when we have done this through also through the chiefs, through the government officers who trickle down the information to the communities.
Na mtazamaji, kwa taarifa yote niruhusu nichukue